Kama ambavyo mnafahamu, siku ya Jumanne tarehe 13 jiji letu lilipata mvua kubwa na hivyo kuleta athari mbalimbali katika jiji pamoja na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Athari hizo ni pamoja na vifo vya watu 12 ambapo vilitokea Ilala walikuwa ni vifo 8 na Kinondoni vilikuwa ni vifo 4. Vifo vya Ilala 6 walikuwa ni wanaume na wawili walikuwa ni wanawake, wakati katika mkoa wa Kinondoni wote walikuwa ni wanaume. Takriban nyumba 800 zilipata athari ya kuzingirwa na maji, nyumba 107 zilichukuliwa na maji na takriban wananchi 480 walikosa mahala pa kukaa. Kwa hiyo tunaona kwamba mvua hizi zilileta athari kubwa sana katika jiji letu. Maeneo ambayo yaliathirika ni pamoja na maeneo ya Mtambani A na B, kuna maeneo ya mtaa wa Kisutu, kuna maeneo ya Basihaya, kuna maeneo ya Chakula Bora, kuna maeneo ya Tupendane kata ya Manzese, lakini vile vile kuna mitaa ya Barafu na Kisiwani pamoja na maeneo mengine. Kwa ujumla niseme tu jiji lote au maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam lilipata athari mbalimbali kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua hizo. Vikosi vyetu ambavyo vinashughulikia maafa vikishirikiana pamoja na vikosi vya taasisi binafsi vimefanya kazi kubwa sana pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba zinatoa huduma ya kuokoa wale ambao walikuwa katika hatari kubwa ya kupoteza maisha yao. Vikosi vyetu pamoja na wananchi pamoja na vikosi binafsi tuliweza kuokoa wananchi 87 ambao walikuwa katika maeneo hatarishi zaidi. Aidha, katika mafuriko haya athari zake, ukiacha athari kwa wananchi wenyewe na makazi, yameleta athari kubwa sana katika miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na barabara, miundombinu ya umeme, miundombinu ya madaraja na hata vyanzo vya maji katika maeneo mengine. Kwa hiyo kwa sisi Dar es Salaam hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho ni mvua ambazo si za kawaida. Na kwa kuzingatia kwamba miundombinu ya barabara iliathirika, tunaona kwamba siku hiyo ule mrundikano wa magari ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa wananchi walipata adha kubwa ya kufika majumbani kwao kwa sababu barabara nyingi zilikuwa hazipitiki na hata barabara za pembeni vile vile baadhi yao zilikuwa zimejaa maji. Kwa hiyo wananchi walipata adha kubwa na msongamano ulikuwa mkubwa sana. Kwa hiyo mimi natoa pole sana. Natoa pole sana kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao na zile familia ambazo kwa njia moja au nyingine zimeathirika na mvua hizo au ni mafuriko yaliyosababishwa na mvua hizo. Aidha, nawashukuru wananchi ambao kwa pamoja walishirikiana na serikali, walishirikiana na taasisi binafsi kuweza kutoa huduma mbalimbali na misaada kwa wale ambao walipata madhara au waliathirika na mafuriko haya. Na hii kimsingi ndio tabia yetu ya Tanzania, na naomba waendelee pale ambapo tutakuwa na changamoto, basi wananchi waendelee kushirikiana na serikali yao pamoja na taasisi binafsi ili tuweze kuhakikisha wakati wote nchi yetu inaenda vizuri, changamoto mbalimbali tunazitatua kwa pamoja na maisha na ustawi wa wananchi wetu unaimarika zaidi. Kwa mujibu wa taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa zinaonyesha kwamba kuanzia siku ya leo tarehe 15 Oktoba na siku ya kesho, mvua hizi zitakuwa kubwa au uwezekano wa mvua kubwa kunyesha inaonekana kitaalamu utakuwepo. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakati wote tufuatilie taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa, kwa sababu wao ndio wana utaalamu na kutuelekeza kuchukua hizi kwamba mvua zinatarajiwa lini zikawa na mvua kubwa au kipindi gani inaweza kuwa mvua za kiasi.
Kwa hiyo tufuatilie kwa sababu ndio chanzo muhimu cha kutueleza hali ya mwelekeo wa mvua. Natoa rai basi tuchukue tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba tunajikinga na athari za mafuriko. Tusidharau mambo haya wala tusichukulie kwa wepesi. Tukifanya hivyo basi kwa kiwango kikubwa tutaondoa athari za mafuriko.